Yafuatayo ni baadhi ya maswali ambayo pengine ulijiuliza mwaka jana. Swali la kwanza, je, kama kipato ambacho nategemea saizi kupitia kazi hii kikifungwa, nitapata wapi kipato kingine au nina kipato kingine? Swali la pili, akiba nilionayo inaweza kunitosha mimi kusurvive muda gani kama sina kazi? Swali la tatu, mwaka 2021 utakuwaje? Na swali la mwisho, nitafanya nini mwaka 2021? Mwaka 2021 ndio huu hapa sasa. Pengine kuna vitu fulani ambavyo unabidi ufanye kitofauti. Jambo la kwanza ni kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Hii itakusaidia wewe kuzalisha pesa nyingi zaidi kuliko kutegemea kipato kimoja. Lakini pia huwezi kutetereka chanzo kimoja cha kipato kikinyauka. Unaweza kupata kipato kwa njia nyingi. Njia mojawapo ni kuangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya sasa hivi. Kwa mfano, labda unajua kusuka au kuna kitu umesomea, alafu angalia ni jinsi gani unaweza ukatumia hicho kitu kuongeza kipato chako. Njia ya pili ni kusomea kitu kingine ambacho unaona kinaweza kusaidia wewe kupata kipato. Inaweza ikawa hata ufundi fulani au utaalamu fulani. Na njia ya tatu, ukiachana na kuomba kazi sehemu mbalimbali, kutuma CV ambayo pia unaweza ukafanya, unaweza pia ukaangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwenye kampuni unaona hakipo, hata kama hujatangaza kazi, lakini wewe unaweza ukawafanyia. Kwa mfano, unaweza ukawa umeangalia kwenye website ya kampuni ukaona kuna kitu fulani hawafanyi vizuri, lakini unaweza kukifanya. Unaweza ukaongea nao uone wanasemaje. Au kuna kampuni fulani umeitembelea, umeona sehemu ile hamna sehemu ya chakula, lakini wewe labda unajua kuuza chakula. Kuna vitu viwili unaweza ukafanya. Unaweza ukafungua sehemu ya chakula karibu na walipo, au unaweza ukaongea nao ukaomba wakupe tenda ya kusupply chakula kwa wafanyakazi, au ukaongea na wafanyakazi uone kama watakubali kununua chakula kutoka kwako. Jambo la pili ni kujilipa wewe kwanza. Wataalamu wa kifedha wanashauri kwamba ujilipe wewe kwanza kabla hujatumia hela uliyoipata. Hela ile unayoitumia kwa ajili ya chakula kila mwezi au kwenye nguo na matumizi mengine ya msingi, hiyo sio hela yako, kwa sababu hiyo hela inaenda kwa yule mtu ambaye anakupatia hivyo vitu kama chakula na nguo. Hela yako ni ile ambayo unaweka kama akiba utakayoitumia baadaye. Kwa hiyo sasa, kabla hujatumia hela fulani uliyoipata, ni vizuri sana kuweka sehemu fulani akiba, alafu inachobakia ndo nakitumia. Lakini pia akiba hiyo hiyo unaweza ukachukua sehemu na kuiwekeza ili jizalishe zaidi. Kuhusu sehemu mbalimbali ambazo unaweza ukawekeza, hiyo nitaongelea kwenye video zingine zifuatazo. Na jambo la mwisho ni kuwa na malengo mafupi na marefu. Malengo mafupi ni kama malengo ya mwezi mmoja, siku, wiki au hata mwaka mmoja. Haya yanakusaidia wewe kujua kile ambacho utakuwa unafanya siku fulani, wiki fulani, mwezi fulani, kuanzia Januari mpaka Disemba. Na malengo ya muda mrefu ni yale malengo ambayo yanakusaidia wewe kuwa na mwelekeo na yanakujenga, kwa sababu yanakusaidia wewe kuwa mvumilivu na kusimamia misingi fulani. Nimalizie kwa msemo huu. Inachukua miezi 6 kutengeneza gari aina ya Rolls Royce, lakini inachukua masaa mpaka 18 tu kutengeneza gari aina ya Toyota. Gari aina ya Rolls Royce ni gari ya kifahari sana kuliko magari karibia yote ambayo Toyota wanayo. Mfano huu unasaidia kueleza kwamba saa nyingine vitu vizuri vinachukua muda. Hivyo unaweza usipate kila kitu mwaka 2021, lakini kuwa na mipango ya mwaka 2021 na miaka mingine ijayo. Nakutakia mwaka mwema. Subscribe, oh, utaenjoy. Acha comment, utaenjoy.